Mimi ni Mzee Likwenji. Sawa, ni jina langu ni Joseph Likwenji, lakini hapa Majohe ni Mzee Likwenji kwa sababu wananiita Mzee Likwenji. Jamani, nimekula chumvi miaka 77. Sawa, nimekula chumvi kwa Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nashukuru sana wananchi wa hapa, wamefanya vizuri sana, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunauliza, je, hii hapa tutafanyaje? Na sisi wazee tunapita hapa. Mimi mwenyewe Mzee Likwenji nilitaka kumeza maji hapa, lakini nashukuru vijana wamenishika. Hali kama hii, maji kama haya, mkondo kama huu unakuchukua unameza, lakini nashukuru Mungu watoto wamenichukua. Lakini sasa Mungu ni mkubwa, naona sasa walivyoona vile watu wamekuwa wametetereka kama hivi, watu wanavyovuka wanataka kumeza maji, wanataka kufanya nini, lakini mimi nashukuru sana huyu kijana kama hivi, huyu Castro alikuwa amefikiria sana, akaleta uchungu sawa, akasema hapana, ngoja mimi niende nikazungumze na uongozi wa wapi, wa kanisani.
Baba Dula. Ukiniita Kawile unaweza kapotea, lakini ukiniita Baba Dula unanipata kwa Mboto wapi utanipata.
Unakaa wapi, mtaa gani?
Hapa hilo bonde unaliona hilo, daraja unaliona hilo, nyumba ya kwanza ndio kwangu. Bonde unaliona, nyumba ya kwanza ndio kwangu. Umeuliza swali kutokana na changamoto ya mazingira. Mazingira Majohe kidogo shida, tatizo. Kuna changamoto aina hizi mbili. Kwa kipindi cha jua kuna changamoto za mchanga. Kipindi cha mvua mtihani, kila sehemu kunakuwa na maji, yani misongo ya maji. Sasa kwa maeneo hayo unayaona, ukiangalia hapo, yani system ya Majohe kuanzia kwa Ngozoma, kwa Mtumbo, mpaka 4x4 hizi mpaka halisi, maji hayo yote yanaongozwa yanatupwa, wenyewe wanasema bondeni kwa Baba Dula. Kwa hiyo yote yanakuwa changamoto. Kwa hiyo ikinyesha mvua kwa dakika 15, msongo wa maji hapo changamoto inakuwa kidogo panafungika. Kwa hiyo pana changamoto, unaweza kukuta asubuhi, kwa sababu mimi ndo naona hali halisi haswa wanaopata tabu. Mimi navuka sana, lakini hali halisi wanafunzi, na ukiangalia siku za ibada zile wanapata changamoto kwenda makanisani, kwa sababu wanakuwa wengi wengi wanatoka huku, makanisa matatu yako pamoja hapo. Kwa hiyo wanatoka huku na waona wanapata changamoto sana.
Kwenye simu.
Naitwa Silinkeni Shomari Ramadhani. Kipindi cha maji mvua zilikuwa kubwa sana, ilikuwa mengi na watu walikuwa wanapata shida sana kupita. Ilikuwa uzunguke daraja la kule kwa Ngozoma.
Na mlikuwa mnaenda shule, mlikuwa mnachelewa shule? Angalia.
Ndio, tulikuwa tunachelewa shule na tulikuwa mpaka tuvushwe, na sasa hivi daraja lilivyojengwa tunapita vizuri na tunarudi shule na tunaenda.
Sadiki Amadi Ramadhani. Tunashukuru sana kwa kutujengea daraja, manake tulikuwa tunasumbuka sana, tulikuwa tunachelewa shule. Haya, sasa hivi tumejengewa daraja, tunawahi shule. Asanteni kwa daraja.
Kwa majina naitwa Castro Peter Setka, mkazi wa mtaa wa Rada, kata ya Majohe, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hapa nakaa kwa mjumbe wangu anaitwa Mayasa Ayubu, shina namba 12. Mimi nimehamia Majohe mwaka 2017. Wakati nahamia huku kulikuwa na changamoto ya kivuko. Kivuko hichi ambacho ukitokea huku upande huu tunaokaa sisi kwenda upande kwa Warioba ni changamoto, watu huwa hawawezi, wanashindwa kuvuka kwa sababu maji yanakuwa mengi kipindi cha masika. Lakini tulikuwa kama wakazi eneo husika, tulikuwa tunafanya juhudi za aina mbalimbali ikiwemo kukaa.
Magogo, kupanga magogo ili watu tuvuke, lakini wakati mwingine tukiweka magogo, maji yakifika gogo lile linaondoka. Watoto wetu wakienda shuleni, inabidi sisi wazazi tukae upande huu, tukiwakuta wanakuja watoto tunaenda kuwabeba migongoni kuja nao. Sasa ikifikia wakati tunaona maji ni mengi kuliko nguvu zetu, zoezi linashindikana, tunatumia nauli sasa. Watoto wanatoka hapa, wakitoka shuleni wanazungukia 4x4 mpaka kwa Sondombwa, wanakuja wanatokea msikiti wa Majengo, ndio wanarudi majumbani kwetu. Kwa hiyo tunatumia gharama kubwa mpaka watoto warudi nyumbani. Lakini tunashukuru Mungu kwamba tumepata njia. Njia tuliyoipata ni kwamba tulikuwa kanisani kwetu sisi TAG Bondeni kwa Yesu. Mimi kule ni mzee wa kanisa. Kule kuna maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG. Sasa tulikaa kikao cha kanisa. Baada ya kukaa kikao cha kanisa, wakasema sasa hivi tunataka kama kanisa kuweka kipaumbele kwa wananchi. Yaani sisi turudi kwa wananchi kama kanisa tukasaidie jamii. Je, kuna mtu mwenye changamoto yoyote kwenye jamii azilete hapo tujaribu kulichakata.
Mchungaji Isaya Mzoro wa Kristo ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Yordani Bondeni lililoko section ambayo ndio wilaya yetu ya kanisa ya Majohe na pia ni kata ya Majohe kiserikali. Kama mchungaji kiongozi kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, sasa hivi tuko katika maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu. Ilianza mwaka 1939 hadi sasa tuna miaka 85. Sasa tunafanya maadhimisho nchi nzima na tunafanya kwenye ngazi ya kanisa la mahali pamoja, idara pamoja na maadhimisho makuu ya kitaifa yatakayofanyika tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu 2024 katika viwanja vya hapa Dar es Salaam vitakavyochaguliwa na uongozi. Sisi kama kanisa la mahali pamoja tulikaa kama kanisa na kuangalia, kwa sababu katiba yetu ya Tanzania Assemblies of God pamoja na mpango mkakati wetu wa pili vinaagiza kwamba tufikie jamii katika mazingira yetu tunayoishi. Kwa hiyo tukaona kwamba sisi katika kuadhimisha miaka 85 tufanye nini katika jamii. Tukaona kwamba katika kipindi hiki ambacho kuna mvua kubwa inaendelea kunyesha na mazingira mengi, maeneo mengi yapitiki, wananchi wamegundua kwamba kuna maeneo ambayo watoto wanashindwa kupita kwenda shule, hata watu wazima kwenda kwenye shughuli zao za uzalishaji mali na kazi, hakuna kivuko, na kwa wengine wamejaribu kuzama katika eneo fulani. Kwa hiyo tukaona kwamba ni afadhali tujitume kwenda kutoa kivuko, kutengeneza kivuko cha muda, na kile kivuko cha muda tulichokitengeneza ni kwa sababu tunataka kuifikia jamii kwa upendo. Neno la upendo ni la msingi lililotusukuma kwamba sisi kama wahubiri wa Injili tunawafikia watu, na hao watu lazima wawe salama ndio tuweze kuwafikia.